Akitazama hata kama unaumwa, sema pamoja na kwamba najisikia hovyo, sitakaa nyumbani, naenda kwenye maombi. Hata kama sina sadaka, natamani kumtolea Mungu, sina sadaka. Kweli sadaka tena ziende kanisani? Hapana, sina sadaka kabisa. Na kitu gani? Na mche wa sabuni, nakata kipande naenda nacho. Wakati wengine wanatoa pesa, toa kipande cha sabuni, mpa Bwana. Ni sadaka yako mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Wengine wana uwezo wa kuja hapa kufanya usafi, njoo fanya usafi, ni sadaka yako. Huo ndio tayari tunaozungumzia. Doria inapita. Yesu alifanya doria kwenye mti, na sio mmoja tu, kuna mwingine pia alienda, ni mkulima, tunamuona naye habari zake. Yeye mkulima alienda kwa mti, akakuta hujazaa matunda. Bwana wake akamwambia, Bwana, uongezee angalau miaka mingapi? Mwaka huu? Angalau utakuwa palilie. Rafiki huko. Haleluya. Haleluya. Una utayari? Ndio jambo la msingi sana. Una utayari? Kwa hiyo utayari wako wewe unakurahisishia wewe kuvuna hata wakati ambao sio wa mavuno. Haleluya. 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 Kwa hiyo nini ambacho unatakiwa kukifanya mtu wa Mungu? Ni kuwa tayari wakati wote. Sawa eh? Wakati wa ukame onyesha utayari. Wakati wa mvua onyesha utayari. Bwana mwenyewe anaangalia, kwa jinsi ninavyoona moyo wa huyu mtu uko tayari. Ila hata ukikosa nini ni kuwezeshwa. Bwana anakuwezesha. Sasa wewe unaumwa, hata kutoka pale kuanza kuchukua hatua za kutembea hutaki. Unategemea nini? Unategemea nini? Sikufa. Sikufa. Hivyo ndivyo ilivyo. Haleluya. Haleluya. Nisikilize, sema hivi. Kuanzia leo, sema kwanza, sema hivi. Kuanzia leo, usiseme kwanza. Ila utasema nikimaliza. Sema hivi. Kuanzia leo mimi fulani, utataja jina lako. Mimi fulani nitakuwa tayari wakati wote. Amen. Useme mara tatu ukiwa unajipiga kifuani. Mfano unasema hivi, kuanzia leo mimi Dennis nitakuwa tayari wakati wote. Na hiyo ni ahadi yako kwa Mungu, sio kwangu. Kwa hiyo kama una uhakika hautakuwa tayari, usiape. Amen. Usiseme. Nikisema tu 1, 2, 3 kwa sauti kubwa, kuanzia leo mimi fulani nitakuwa tayari nitakuwa tayari wakati wote. 1, 2, 3. Mara tatu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, tuweni tayari wakati wote, wakati unaofaa na usiofaa. Yeye ambaye anatawala wakati wote anajua jinsi ya kutuwezesha. Amen. Usiangalie nitafanya fanyaje, hiyo sio shughuli yako. Unajua watu wengine wanakwama kupokea miujiza, sio kwa sababu Mungu hawezi kutenda. Mungu anaweza kutenda. Lakini unaweza kujiuliza, hivi mimi ni mgonjwa, nitapona ponaje bila dawa? Mtu anaweza kujiuliza. Unamwekea mkono mtu anaweza kuwaza, hivi nitapona ponaje? Swala la kupona ponaje sio swala lako wewe. Swala lako ni kuamini nitapona. Haleluya. Kazi yako ni moja tu, ni kusema nitapona. Na ukiombea, ukiambiwa umepona, amini umepona. Hata kama unasikia maumivu, wewe amini tu nimepona. Umeambiwa haupati watoto, usiogope. Ukiombea ukiambia hivi, nenda kavune watoto. Usiseme mbona sijaona siku zangu, achana hiyo habari. Wewe endelea kutafuta tu, wakati wa Bwana ukifika utapata tu. Kama Mungu alikuwa na uwezo wa kumpa Sara mzee mtoto, wewe ni nani asikupe binti mdogo? Uwezekano huo upo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kwenye biashara haizai, ni wewe mwenyewe umeifunga. Mbona na jirani wanauza? Jamani, Pastor Daud, mmefungua duka sehemu fulani, labda tuseme Mazimbu Road. Wenzako wote wanauza Mazimbu Road. Kwa nini wewe peke yako hauzi? Unasema eneo ni baya. Unasema eneo ni baya. Mbona wenzako wanavuna? Mbona wenzako wanauza? Shambani umepanda mbegu pamoja. Wenzako wanavuna na mbona wewe hauvuni? Maana yake ni kwamba umekosa sifa ya mwenye. Timotheo wa kwanza. Tumesoma pili tafadhali.
Wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Ndiyo. Wakati ukufao na wakati usiokufaa. Lihubiri neno, uwe tayari.
Wakati ukufaa na wakati usiokufaa.